Jumamosi usiku. Na nimejifunza vizuri, saa 4 kamili usiku, sio saa 3. Kumbe saa 3 inakuwa mapema sana, watu wanakuwa hawajakamata wali. Saa 4 usiku tutakuwa na ibada. Ibada ile ni ya masaa 2 kama na nusu, na ile ibada nimededicate kuzungumza mambo sita ya kuzingatia katika msimu mpya. Bwana sifiwe. Kwa hiyo nitakuwa nazungumza mambo mangapi? Sita. La saba ni ile kupokea mwaka mpya. Kwa hiyo tutakuwa na mambo sita, na siku ile ni kujifunza zaidi. Inawezekana sio hata kusifu sana, inawezekana sio na nini. Ninataka kuimpart, kuweka material kwenye vichwa vya watu katika ulimwengu wa roho. Bwana sifiwe. Na baada ya hapo tutakuwa na kazi moja tu siku hiyo, tutaomba Mungu. Katikati ya mwaka, kuvuka mwaka na kuingia mwaka mwingine, utaenda kwa maombi. Mwaka huu tuna excel kwa maombi, sio kwa kuimba. Kwa hiyo tutakuwa kwenye maombi ya kuzama kabisa. Kwa hiyo atakayekuja kwenye mkesha ule awe na mahitaji makubwa mbele za Bwana kwa ajili ya familia yake, kwa ajili yake mwenyewe, na awe tayari kuomba. Amen. Tukishamaliza kuomba ndio utapigwa mziki mzito hapa, tumsifu Bwana. Yaani tukishakuwa tumepata mwaka mwingine ndio tutamsifu Bwana.